Kundi gaidi la Al-Shabaab limedai kutekeleza shambulio katika eneo la Manda Bay, kaunti ya Lamu, kwenye kambi ya wanajeshi wa Marekani saa 10 majira ya asubuhi kuamkia leo. Inaarifiwa kuwa kundi hilo limelipua bomu upande mmoja wa kambi ya wanajeshi ya Simba ambayo huwa makazi ya mamia ya wanajeshi wa Kenya na wenzao wa Marekani ambao hutoa ulinzi kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Aidha, moshi mwingi umeonekana ukifuka hewani baada ya ndege moja ndogo ya kijeshi kuchomwa na magaidi hao wakati wa shambulio hilo. Kwa sasa maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama wakiwemo wanajeshi wa vikosi vya kukabili magaidi wamefika katika eneo hilo ambapo milio ya kufyatuliwa risasi imesikika wakati wa kuwakabili magaidi hao. Shambulio hilo linajiri siku 3 tu baada ya magaidi hao kuwaua watu watatu baada ya kuvamia mabasi mawili ya kampuni za Mombasa Raha katika eneo la Nyongoro, kaunti hiyo ya Lamu. Ikumbukwe kuwa hapo jana msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna alisema kuwa serikali inazidi kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia mashambulio ya kigaidi. Nikiripotia Jimbo Online TV, jina langu ni Mwinyi Muhammad.